Kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Bajeti yetu tulivyoisoma, utekelezaji wake ni asilimia 84, na utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Kwa kweli, kwa dhati ya moyo nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kaka yangu Mwigulu Nchemba kwa kutupatia fedha wizara yetu ya maji na kuhakikisha hii asilimia 84 inapatikana. Lakini pamoja na hayo, mafanikio ambayo tumeyapata, tumezungumzwa hapa madai juu ya wakandarasi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na maoni ya waheshimiwa wabunge, tumekaa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ametupa commitment, na hivi ninavyozungumza katibu mkuu wangu wa Wizara ya Maji amenieleza tumepatiwa bilioni 68, naomba nirudie, bilioni 68, twende tukawalipe wakandarasi wetu ili huko katika maeneo ya saiti kwende kuchangamka. Na niwaombe sana wakandarasi, mmewasikia waheshimiwa wabunge namna walivyowapigania, mmewasikia kilio cha waheshimiwa wabunge namna wanavyowatetea. Niwaombe sana, fedha hizi tumezipata, na nataka nimwelekeze katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, baada ya kuzipata fedha hizi zende zikawalipe kwa wakati. Na wahandisi wa maji mikoani na wilayani, msilete visingizio vya aina yoyote. Madamu fedha zinapofika mkoani ama wilayani, wakandarasi wakalipe fedha zao. Manake wakati mwingine fedha zinaweza zikafika vikaanza visingizio. Twende tukafanye tathmini. Inakuwaje tathmini wakati mpaka umeraise certificate, mbona ulishafanya uhakiki? Kwa hiyo muondoe visingizio, wakandarasi wakalipwe fedha zao. Na niwaombe sana wakandarasi, fedha hizi ambazo mnaenda kupewa, nendeni mkafanye kazi. Tutaendelea kuwa marafiki kwa wale ambao wanaofanya kazi, lakini kwa wale ambao hawatokuwa wafanyaji kazi, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha dhamira njema rais wetu kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo kuna mambo mbalimbali yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge. Jambo moja ambalo nataka nilisisitize kwa waheshimiwa wabunge, rasilimali za maji ni usalama wa taifa. Unapokuwa na maji tosherevu, una uhakika wa chakula. Unapokuwa na rasilimali tosherevu, una uhakika wa nishati ya umeme. Unapokuwa na rasilimali tosherevu, maana yake una usalama wa taifa letu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, rasilimali za maji tulizokuwa nazo juu ya ardhi na chini za ardhi ni mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi na bilioni 21 mita za ujazo ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Waheshimiwa wabunge, nyinyi ni mashahidi. Miaka ya nyuma tulikuwa na mito, miaka ya nyuma tulikuwa na chemchem, lakini kadri tunavyokwenda leo chemchem zile hazipo, kuna baadhi ya mito imekauka na mingine imepotea. Niwaombe sana, tumefanya mabadiliko ya sheria kupitia bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika. Swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji lazima tukubaliane, tulinde kwa pamoja. Swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji lazima tulipe kipaumbele kama taifa, na haya yaliyotokea lazima yawe mafunzo. Mwaka juzi tuliona mto Ruvu Dar es Salaam ulikauka kabisa. Ukenda Maswa tulikuwa na bwawa New Solar lilikauka kabisa. Haya yaliyotokea lazima yawe mafunzo. Kwa hiyo niwaombe sana na watendaji wetu, na sisi kama wizara tumeshafanya mabadiliko hasa juu ya utendaji kwa mabonde yetu. Na hapa kauli moja tu ambayo tumeiweka, jamii ipo, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, sauti yenu ni kubwa, twendeni tukashirikiane juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali zetu za maji. Lakini jambo lingine ambalo nataka nilizungumze ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya tabia ya nchi yapo na yapo mifano yake wazi kabisa. Mabadiliko ya tabia ya nchi yana mambo mawili. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanaleta mafuriko, mabadiliko ya tabia ya nchi yanaleta ukame. Tumeshuhudia ukame ambao umetokea hapa nchini. Tumeshuhudia mafuriko ambayo yanaendelea. Tunayo jitihada kubwa ambayo tumeifanya juu ya ujenzi wa miradi ya maji, lakini lazima tuongeze jitihada katika upande wa uchimbaji wa mabwawa. Uchimbaji wa mabwawa si kwa wizara yetu ya maji peke yake. Uchimbaji wa mabwawa, tufanye kazi hii kwa mipango na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa maana kufanya kazi kwa kushirikiana.
Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na wizara zingine za kisekta. Leo tunashuhudia mafuriko yanavyoharibu miundombinu ya barabara. Tunashuhudia mafuriko ambayo yanavyoleta athari mbalimbali. Tunaona mipango ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan tuwe na kilimo cha umwagiliaji. Nachotaka kusema waheshimiwa wabunge, mvua tumepata bahati katika taifa letu zinanyesha katika kipindi viwili. Badala ya kuleta maafa, lazima tutengeneze mazingira mvua iwe fursa kwa kubadilisha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo uelekeo wa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha tunajenga mabwawa ya kimkakati. Na hapa kwa dhati ya moyo nimshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu wake juu ya ujenzi wa mabwawa ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Bunge lilikuwa linatoa maamuzi ya kila mwaka juu ya ujenzi wa mabwawa ya kimkakati, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uthubutu. Leo tunajenga bwawa la Kidunda, amefanya uthubutu, na hivi karibuni tunampata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Farkwa. Mwenyezi Mungu ambariki sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ujenzi wa mabwawa ya kimkakati ni uelekeo sahihi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji na kuhakikisha tunakuwa na uvunaji wa maji ya uhakika na kuwa na vyanzo mbadala katika kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Spika, lazima Wizara ya Maji tukubali kubadilika. Lazima Wizara ya Maji tuone namna sasa ya kuwa na vyanzo vya fedha vya kimbadala. Mheshimiwa Spika, tukisema tutegemee fedha kwenye chanzo kimoja, malalamiko yataendelea kuwepo. Mheshimiwa Spika, bunge lako lilishawahi kutushauri sisi Wizara ya Maji tunaona namna gani serikali ilivyoinvest pesa nyingi katika baadhi ya taasisi zetu. Leo ukienda DAWASA, investment kubwa imefanywa na serikali. Ukienda Arusha, zaidi ya bilioni 520 serikali imeinvest pale. Ukienda zako Tabora, zaidi ya bilioni 600 na serikali imeinvest pesa pale. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ya mamlaka zetu za maji zimewekezwa fedha. Wakati mwingine ni aibu kwa taasisi ama mamlaka ya maji inaomba milioni 300, milioni 500 kwa ajili ya kwenda kusambaza maji katika kata eti haina maji. Mheshimiwa Spika, sisi kama Wizara ya Maji tumeona haja ya kubadili uelekeo wa fikra zetu. Tumeona haja ya kutafuta vyanzo vingine mbadala ya fedha. Mheshimiwa Spika, tumeanza hati fungani eneo la Tanga. Eneo la Tanga wanataka kuhakikisha wanafika 100% ya upatikanaji wa maji, lakini walikuwa wanahitaji fedha bilioni 53. Tukasema lazima tubadili fikra zetu. Wameenda kuanzisha hati fungani, badala ya kupata bilioni 53, Mheshimiwa Spika, naomba nikupe taarifa, wamepata bilioni 54. Niendelee kuwapongeza sana Tanga UWASA. Nimeona mwenyekiti wa bodi ya Tanga UWASA, hongereni sana, na huu ndio uelekeo wa wizara yetu kupitia mamlaka zetu kuhakikisha kwamba tunawekeza katika hati fungani, tunapata fedha mbadala na chanzo mbadala, ili swala la kuhakikisha kwamba dhamira ambayo tumeiweka na hatuwezi kuchelewa kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati na fedha zipo, ili kuhakikisha kwamba miradi haikwami na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo lingine la kuhakikisha kwamba tunapata fedha ni kuhakikisha kwamba tunaandika maandiko. Mheshimiwa Spika, pamoja na maandiko pia kuhamasisha na kuongeza mahusiano zaidi. Hivi karibuni tumeanza ziara nje ya nchi kupitia wadau wetu mbalimbali. Tulikwenda katika shirika la fedha pale Ufaransa, AFD. Baada ya kuzungumza na kuonyesha maandiko yetu, wametupa euro milioni 70 kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza miradi yetu ya maji. Na kwa namna ya kipekee narudia tena nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ushirikiano unaotupa wewe pamoja na naibu wako na kutupa uelekeo sahihi wa kuhakikisha Wizara ya Maji inakuwa na alternative source ya vyanzo vya mapato ili kuhakikisha kwamba miradi yetu haikwami na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri zaidi katika kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, Wizara inaendelea kuwapatia vitendea kazi wataalamu wetu katika mikoa na wilaya kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo kulingana na upatikanaji wa fedha. Hadi kufikia mwezi Aprili 2024, Wizara ya Maji imenunua magari 114 ambapo magari 77 yamekwishapokelewa na kusambazwa kwa mameneja wa mikoa na wilaya. Aidha, jumla ya magari 37 yanatarajiwa kupokelewa hivi karibuni na yatasambazwa katika mikoa na wilaya ambazo zina mahitaji. Yamezungumzwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge. Tumefanya tathmini baadhi ya maeneo kwa maana Meneja wetu wa mkoa ambao hawana magari pamoja na wa wilaya, magari haya 37 ambayo tumeyapata, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tutawapa maeneo ambayo yenye uhitaji kuhakikisha kwamba wanakuwa na vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza, Wizara yetu ya Maji haina umaskini wa vyanzo vya maji. Ukenda Ruvuma tuna ziwa Nyasa, ukenda zetu Katavi, ukenda Rukwa, ukenda Kigoma kuna ziwa Tanganyika, lakini ukenda Mwanza, ukenda Simiyu, ukenda Bukoba, Mara tuna ziwa Victoria. Ukenda zako Ruvuma na maeneo ya Mtwara tuna mto Ruvuma. Lakini ukija zetu hapa Rufiji tuna mto Rufiji, maji mengi yanamwagika baharini. Mheshimiwa Spika, maamuzi na maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji itumie rasilimali toshelevu kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ya maji kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya kamati ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na national grid, na ndio maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hata katika hotuba yangu tumesema tupo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kumpata mtaalamu mshauri. Dhamira yetu ni kuhakikisha maji yale sasa ya ziwa Tanganyika tunayatoa ziwa Tanganyika tunayapeleka Katavi, tunayatoa ziwa Tanganyika yanaenda Rukwa, tunayatoa ziwa Tanganyika tunayapeleka mpaka Kigoma. Na Mheshimiwa Spika, hiyo kazi sisi tunaiweza na tumekushaianza. Uwekezaji wa miundombinu mikubwa ya aina hii inahitaji taifa lenye uthubutu, na taifa hilo ni Tanzania chini ya Mama Samia. Tumeweza kuyatoa maji ya ziwa Victoria, tumeyapeleka Tabora, tumeyapeleka Igunga, tumeyapeleka Nzega, na sasa hivi yameshafika mpaka katika jimbo la kaka yangu Iramba pale Mwigulu. Sasa mkakati wetu ni kuhakikisha maji yale ya ziwa Victoria yanafika katika jiji la Dodoma kupitia katika mkoa wa Singida. Lakini pia maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa hivi tunafanya mapitio ambao mradi ambao tulitaka tuandae wa kuyatoa maji ya Ruvuma na kuhakikisha yanafika katika mkoa wa Mtwara. Nataka niwape taarifa ndugu zangu wana Mtwara, maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwenda kuyachukua maji ya mto Ruvuma na kuhakikisha kwamba tunapeleka katika eneo la Mtwara, wana Mtwara waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji ulishawahi kuelekeza kwamba maji sasa hivi tumejenga bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere. Maji yale yanatumika kwa ajili ya bwawa, lakini mengine yanapotea baharini. Maelekezo ambayo umetupatia ni kuhakikisha kwamba yale maji tunayavuna na yanaweza kutumika kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Spika, hayo maelekezo tunakwenda kumtafuta mtaalamu mshauri kuhakikisha maji yale sasa tunakwenda kuyatumia na kuhakikisha kwamba yanakuwa na faida kwa wana Dar es Salaam, yanakuwa na faida kwa wana Lindi, kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, mkakati wetu mwingine, tunajua kabisa kuna maeneo kwa maana ya Tunduma, tuna maeneo kwa maana ya Momba yamekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tunakwenda kutumia maji toshelevu ya mto Momba kuhakikisha wana Tunduma, wana Momba, wana Vwawa, wana Mbozi kuhakikisha kwamba wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini tunatambua kwa eneo la Dar es Salaam tumeshafanya kazi kubwa katika maeneo mbalimbali. Tunahitaji maji kupeleka eneo la Segerea, lakini tunahitaji maji kwa ajili ya kupeleka eneo la Kibamba. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mtemvu, tumejipanga. Tunasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, sio kushiba tu, sasa hivi tunakwenda mpaka kusaza. Mwenyezi Mungu ambariki sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo ninachotaka kuzungumza kwa waheshimiwa wabunge, National Grid ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tunaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba hili swala tunakwenda nalo vizuri ili mambo yetu yaweze kuhakikisha kwamba dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilizika. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi kubwa ambazo amezifanya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa miradi ya maji, lakini pia uthubutu wa kuhakikisha kwamba anakwamua miradi mbalimbali ambayo ilikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na mradi wa Ng'apa pale Lindi ambao ulikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na miradi Kigoma ambayo ilikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na mradi wa Nyabehu pale Bunda ulikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na mradi wa Same Mwanga ambao ni mradi ambao ulikuwa ni mfupa mgumu, leo ameugeuza biskuti, mradi tunakwenda kukamilisha, Wanatanzania waende kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kubwa ambalo nalotaka kusisitiza, uelekeo wetu wa Wizara ya Maji ni kwenda kuboresha huduma kwa wateja. Huo ndio uelekeo wetu. Tumeshuhudia sasa hivi leo mwananchi anataka kuunganishiwa maji, ameshalipia ili kwa ajili ya maunganisho. Wakati mwingine mamlaka inatumia miezi mitatu, Miezi 4, miezi 5 mwananchi hajaunganishiwa maji. Hatuwezi kukubali, Mheshimiwa Spika. Lakini unaona wakati mwingine unapita ziara, waziri, naibu waziri kwenye mamlaka ya maji anakuambia mkurugenzi wa mamlaka ya maji, upotevu wa maji hapa asilimia 50. Hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Spika, mtu anapokuambia amepoteza maji asilimia 54, manake unapofanya ziara katika mitaa unategemea kuwepo na mabwao kwa upotevu mkubwa, lakini huyaoni. Lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya viwanda, kuna baadhi ya mahoteli makubwa yameunganishiwa maji kinyemela, halafu huku katika wateja hawaonekani. Kwa hiyo nataka niwaambie wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji, kipimo cha kuwepo kuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji ni kuhakikisha unahakikisha kwamba upotevu wa maji hauwepo katika mamlaka yako ya maji.